السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين. أما بعد, kwa mara nyingine katika ukumbi wa khairi na baraka, ukumbi wa Uliza Ujibiwe, muulizaji anaulizia akisema ya kuwa katika tokeo ambalo Mtume sallallahu alayhi wasallama alipatiwa nyama ambayo iliyokuwa ndani yake imetiwa sumu na akawa ni mwenye kula. Zimekuja riwaya mbalimbali, zingine zinasumulia kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kula aliamrisha ili auawe mwanamke yule, na riwaya zingine zinaonesha kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam alimsamehea mwanamke yule. Suala ni hili, je, ni riwaya gani ambayo kwamba iliyo sahih? Je, ni hili ambalo la kumsamehea ama alimuua? Ama kuhusiana na jawabu la suala hili, ewe ndugu yangu muulizaji, kwanza kabisa kama namna vitabu vya tarikh vilivyotubainishia kuhusiana na mwanamke mwenyewe, alikuwa ni mwanamke wa Kiyahudi akiitwa Zainab bintul Harith imraatu Salam ibn Mishkam. Mwanamke huyu aliulizia kuhusiana na katika nyama Mtume sallallahu alaihi wasallam anapenda sehemu gani. Alipoelezewa ni kiungo fulani, akaenda akakipaka sumu vizuri mpaka kikakolea. Baada ya kukolea sumu hile akapaka katika mbuzi mzima, kisha akawaekea masahaba akiwemo Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na wao, kama namna mapokezi yanavyosumulia ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa amekula kile kipande cha nyama kile, kikamwambia, ya Rasulullah, hakika yangu mimi hapa nimetiwa sumu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaamrisha masahaba ili wanyanyue mikono yao, ila baada ya kuwa wamekula tayari masahaba. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuita yule mwanamke na kumwambia kuwa ninataka kukuuliza swali na ninaomba uwe mkweli na jawabu lako. Mwanamke yule akamwambia, bila shaka nitakuwa mkweli. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia ya kuwa nyama hii umeitia sumu ama hukuitia sumu? Yule mwanamke akamwambia, bala, nimeitia sumu, na lengo la kuitia sumu nilitaka kukuua. Asema Ibn al-Qayyim al-Jawzi rahmatullahi alayhi katika Zadul Ma'ad ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ma kana Allahu lisallitaki alayya, hakuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kukusaliti wewe hapo juu yangu mimi hapa, uwe ni mwenye kuniua. Asumulia Ibn al-Qayyim rahmatullahi alayhi ya kuwa akaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa nini usimuue ya Rasulullah? Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ni mwenye kumsamehea alipofahamu ya kuwa madhara yale yamempata yeye sallallahu alayhi wasallam, kwani hakuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ni mwenye kulipa kisasi wakati anapokuwa amekosewa yeye. Wakati anapokosewa yeye, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni mwenye kugawanya msamaha. Lakini baada ya muda usiokuwa mrefu, miongoni mwa wale masahaba ambao kwamba walikula nyama ile, alikuwako sahaba mmoja akiitwa Bishru ibn al-Bara radhiyallahu anhum jamia. Sahaba huyu Bishru ibn al-Bara, nyama ile ikawa ni yenye kumuathir kwa sababu ilikuwa imejazwa sumu nyingi sana, na hatimaye akawa ni mwenye kufa. Alipokufa Bishr radhiyallahu anhu, hapo ndiyo akaamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam ili auawe mwanamke yule kwa kulipa kisasi cha huyu sahaba ambaye kwamba aliyekufa. Tunaweza tukazikusanya hadithi mbili hizi ambazo ulizoziulizia ya kuwa alimuacha kwa mara ya kwanza alipofahamu ya kuwa amekusudiwa yeye peke yake madhara, alimsamehea. Ama yenye kuonesha kuwa alimuua ni alipokufa huyu bwana ambaye kwamba anayeitwa Bishr ibn al-Bara radhiyallahu anhu, ndiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam akachukua uamuzi wa kumsimamishia kisasi kama namna Qur'ani inavyotuamrisha, an-nafsu bin-nafs, mwenye kuua naye huuawa. Nafikiri mpaka hapa tutakuwa nimefahamika, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mjuzi. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.